Basi hapa kwenye mjengo wa kitajiri ushuani huku hapa tunatambulishwa kwa mwanadada anaitwa Beti ambaye ni mtoto wa kizazi cha 2000, watoto wa mtandaoni, yani Instagram, Snapchat, TikTok, watoto wa Generation Z. Hapa kaja kwa mshua wake, baba, unanionaje? Nimependeza eh? Sisi ndio Generation Z, watoto mtandaoni. Basi baba kwa sababu yeye naye amemlea mtoto wake katika mazingira ya kiushua, ikabidi akubaliane na mtoto wake. Basi Beti anaendelea kudeka kwa mshua wake pale, baba, naomba hela, unitumie pesa nyingi sana, naenda kufanya shopping na rafiki yangu, na unajua shopping zetu sisi lazima tutumie pesa nyingi. Kwa kuwa mshua alikuwa ni mtu mwenye pesa zake, basi hakuona shida, ikabidi amtumie mtoto wake pesa ile aende shopping. Huku shopping sasa, Kimi na Beti wapo live. Oh guys, leo tuko hapa tunafanya shopping, huku mambo ni fire, mambo ni moto, yani vurugu kibao. Huku anaendelea kutembea na kuchagua nguo, lakini kama kawaida watoto 2000 kila kitu wanachokifanya basi lazima wakipeleke mtandaoni. Wakaendelea kupiga mapicha, kutengeneza videos, yani vurugu mwanzo mwisho. Kila kitu wanachokifanya basi lazima kiende live huko Instagram, TikTok, wanasumbua kinoma. Sasa Beti na Kimi kila wakikaa wao mipango yao ni kukiwasha huko Instagram. Video zao shopping zimeenda vizuri, watazamaji ni wengi, basi mtandaoni wanasumbua tu. Wanapanga mipango ya kutafuta kila kitu ambacho kinaweza kikawafanya watrendi huko Instagram. Au tufanye challenge ya kujaribu vyakula vya asili hivi. Tutapika vyakula fulani hivi vya asili alafu tutaposti. Hiyo imekaaje? Au tukatalii? Hapana bwana, vyakula sio wazo zuri, tutafute kitu kingine. Yaani hawa wanataka story ambazo zitakuwa ni nzuri, lazima waje kwenye peji zetu. Hapa cha kufanya tutafute kitu ambacho kitaendelea kuwateka watu mtandaoni. Sasa hii ni mipango ya Beti pamoja na Kimi, kila kikao wao wanawaza mambo ya Instagram tu. Kwenye mgahawa mmoja huko Beti yupo na mchumba wake anaitwa Aiki. Wakiwa hapa jamaa anafunguka kwamba Beti, nakupenda sana, nimechoka kukuona hivi kila siku, nahitaji uwe wangu milele, nachoongea na maanisha. Basi jamaa ikabidi afunguke maneno kibao pale. Mwisho siku jamaa akaenda chini akapiga goti, basi akamuomba amchumbie Beti na Beti akakubali. Kipindi jamaa anafurahia kukubaliwa ombi lake na Beti, Beti anachukua simu yake chapu na kuingia Instagram live. Ai jamani, mimi ndo Beti kama mnavyoona jamani, nimechumbiwa. Pete ni nzuri sana jamani kama mnavyoona. Sasa huku jamaa anaendelea kushangaa kwamba mbona kila kitu anachokifanya lazima aende mtandaoni. Beti kitoto cha 2000. Oh jamani, nimevishwa pete jamani. Oh pete ni nzuri sana jamani, bebi wangu tunafunga ndoa. Jamaa ikabidi sasa achukue simu, maana Beti alikuwa anaharibu mipango yote pale mezani. Watu wote wanashangaa, jamani, tuko live kama mnavyoona hapa jamani, nimevalishwa pete. Basi vurugu mtindo mmoja. Akamfuata baba yake ili amweleze kilichotokea pale. Baba, nataka nikueleze jambo hivi. Si unaona hii pete? Jana usiku nimechumbiwa. Mzee ikabidi ashtuke sasa, umechumbiwa na nani? Lini? Wapi? Baba, ni jana usiku kwenye mgahawa wetu fulani hivi. Ni nani wale kuchumbia? Baba, atakuwa nani mwingine? Ni yule yule Aiki. Baba anamwambia kwamba hivi unadhani maisha ya ndoa ni mepesi sana? Mimi nimekulea kwa namna ya tofauti sana. Utaweza kweli kuishi kwenye ndoa au tu unataka kuharakia mambo mapema? We bado ni mwanangu na naweza kukuhudumia. Baba, niamini, huyu mtu nampenda sana na niko tayari kuingia kwenye ndoa. Ikabidi mshua akubali tu na kumwambia kwamba kesho basi uje naye, nataka nizungumze na huyu kijana. Kesho yake Aiki ameingizwa kikangoni na mzee. Anamgonga maswali kibao, maswali ya kutosha. Vipi, una uhakika kwamba utamweza mwanangu? Mtampa mahitaji yake? Mwanangu hajui shida kabisa. Basi mzee akawa anaelezea utajiri wake na vitu kibao ambavyo anaweza kumpa mwanae. Lakini jamaa anasisitiza kwamba mimi naweza mzee, naomba uniamini, nimefuata hapa unipe baraka zako, naweza kuishi na mtoto wako vizuri kabisa. Basi mzee hakuwa na namna nyingine, ikabidi wape baraka zao. Baada ya mwezi mmoja wanaonekana ni watu wenye furaha sana, lakini wanataniana kuhusu watoto wa 2000, yani kizazi cha Generation Z na watu wa miaka ya 90 huko. Jamaa anambia nyie watoto wa 90, yani ngumu sana nyie, yani hata ngoma zenu hazieleweki. Ngoja nikupe kwanza kidogo vionjo. Basi Ike akawa anaimba ngoma kali za zamani kama zile za kina Akon, za kina Jay-Z, anasifia sana ngoma za kipindi hicho. Wakati huo Beti anatamba na ngoma za saizi, anakuambia wewe unazijua ama piano wewe. Wasanii wa sasa unawajua, unajua kina Taylor, unajua kina Omah Lay. Oya, sio poa kwamba hapa wanatambiana kwamba mziki gani ulikuwa ni mzuri, kizazi cha 2000 au wale watu wa 90. Huku Beti na rafiki yake Kimi wapo live Instagram kama kawaida yao wakiendelea kusumbua. Mara chap akaingia mume wake ambaye ni Ike. Hapa sasa mapenzi yalikuwa ni mengi kinoma, mabusu anakumbatiana, yani hii ndoa bado changa, wanaonekana wanapendana sana hao. Siku inayofuata Beti ratiba ni ile ile, sasa yupo live Instagram na leo anaonesha watu sehemu anayokaa. Oh jamani, hapa ndo sebleni kama mnavyoona, furniture zimepoa, hapa ndo sebleni, haina mambo mengi, vitu ni vizuri jamani. Oh, siku ya harusi yetu ilikuwa poa sana. Huku anaendelea kuonyesha picha ambayo alipiga yeye pamoja na Ike siku yao ya harusi. Sasa Beti akiendelea kuonyesha nyumba, anaingia mume wake, hajali wala nini, wala hataki kumfanyia chochote kile. Yeye yuko busy tu kutengeneza vitu vyake huko Instagram. Jamaa ikabidi ampokonye simu, anamwambia kwamba nina njaa sana, nimekuja nyumbani hunipokei, uko busy na simu muda wote tu, kwa hiyo fanya mpango upike. Nipike? Nipe simu yangu nimalizie video zangu kwanza. Kwa hiyo huwezi kupika? Ndiyo, sijawahi kupika maisha yangu yote, Wewe nipe simu yangu, nimalizie content zangu, then wewe kama vipi fanya mpango twende restaurant. Jamaa anakataa, nimekuoa mwanamke wewe ili tuweze kuenjoy na unatakiwa ufanye vitu vyote kama mke wangu. Sasa unaniambiaje huwezi kupika? Yaani unamaanisha nini unavyoniambia huwezi kupika? Wewe mwanamke ni mzima kabisa, huna changamoto yoyote kiafya. Unaniambiaje hujui kupika? Kwa hiyo fanya upike Beti, anamwambia mke wake. Beti anamjibu ya kwamba mimi kwetu ni wakishua sana na kuna mtu wa kufanya kila kitu. Kuna mtu wa kupika, kuna mtu wa kufua, kuna mtu wa kufanya usafi. Kwa hiyo wewe kama unasikia sana njaa, basi jiko nalijua kwa sababu hapa ni nyumbani kwako. Afu yeye Beti akasepa. Da, jamaa akaa hana namna, ikabidi aingie jikoni atengeneze msosi aishi. Usiku jamaa ikabidi amchane mke wake. Unajua Beti, kuna muda wa kufanya kila kitu. Ndio unajua. Aha, kumbe unajua kwamba kila jambo lina wakati wake. Ndio unajua. Sasa mbona wewe tangu asubuhi huachii hiyo simu yako? Yaani ni wewe na Instagram, TikTok, Snapchat, yaani muda wote ni wewe na simu tu. Sasa unataka nifanye nini? Jamaa anamwambia soma hata Bible, mshukuru Mungu kwa afya, amani, umepata mume ambaye anakujali. Sasa unataka kufanya nini kingine? I say, hizo habari zako za imani zako peleka huko huko. Kwanza unaweza wewe mwenyewe ukakaa hapo ukamshukuru Mungu kwa ajili yetu sisi sote. Usinisumbue. Alafu kuna hii challenge naiangalia hapa, nataka kesho Kimi aje tuifanye. Jamaa anamshangaa sana, huyu mwanamke wa aina gani huyu? Yaani kila kitu anachokifanya basi yeye anakielekeza katika mtandao. Mshikaji anarudi kutoka kazini, anakuta nyumba iko ovyo kinoma, vyombo vya jana, kila kitu bado kiko pale pale. Sasa mbona mpaka sasa hivi hakuna kitu ulichokifanya? Nyumba chafu, hujatoa hata vyombo. Una shida gani Beti? Ah, unajua baby, mtu wa usafi leo hajaja, ndio maana unaona nyumba iko hivi. Kwa hiyo mtu wa usafi asipokuja hata sahani huwezi kutoa. Yaani nyumba inakuwa chafu namna hii. Sasa mfanya usafi hajaja, mimi nifanyaje? Beti anamwambia sasa mimi naona wewe siku yako kazini haikuwa nzuri kabisa. Alafu unalazimisha tugombane. Mimi sitaki tugombane. Kama vipi unaona hii nyumba ni chafu, we safisha tu. Afu yeye akaondoka. Jamaa anamwangalia tu, demu anataka nini huyu? Kesho yake anamfuata mume wake, baby, naomba unisaidie kufanya hii challenge. Challenge? Unajua kwamba mimi sijui haya mambo ya mtandaoni. Ah, usijali nitakuelekeza, hii ni rahisi sana. Jamaa ikabidi akubali. Kwa anazunguka pale anaulizana maswali, jamaa anajibu. Hii challenge inabidi jamaa amsifie sana mke wake. Kwa hiyo jamaa ikabidi aparticipate tu amsifie mke wake pale, challenge zikaenda vizuri. Siku nyingine tena Beti ameoda chakula online, lakini jamaa anakataa kula. Sasa hii imezidi Beti. Nikajua unafanya hivi mara moja moja. Kwa nini siku usipike tukala chakula kinachotoka hapa nyumbani? Baby, mimi nishazoeshwa haya mambo. Sijui kupika wala sijui kufanya chochote. Jamaa ana mind kinoma, lakini Beti hajali wala nini, anaendelea kula na kusifia chakula ambacho kimetoka kule mgahawani. Jamaa anaondoka anazira kabisa kula. Unazira? Hutaki kula? Babe, chakula chako hichi nitakila na mimi. We zila tu, utakufa njaa. Beti kajiandaa vizuri afa anamwaga mume wake. Baby, naenda zangu shopping. Jamaa anamwaga, haya poa, enjoy. Oh baby, sasa naendaje hivi na hujanipa hela? Oh sawa, basi nakutumia 100,000. 100,000? Baby, hiyo 100,000 haitoshi hata kucha. Yaani hata kuseti nywele haitoshi. Yaani babangu alikuwa ananipa hela nyingi sana. Na wewe unajua. Sasa unataka kunilinganisha mimi na babako? Mimi nimekwambia nakutumia 100,000 ya kufanya shopping. Baby, 100,000 haitoshi. Nimekwambia nakutumia 100,000. Basi hapa mabishano yakawa makubwa sana. Jamaa anamwambia mimi hela ambayo naweza kukupa ni 100,000 tu. Hiyo hela nyingine unayotaka mimi sina. Demu anang'aniza, mshikaji anamwambia nakutumia 100,000. Kama unaona ndogo basi baki nyumbani. Wakazidi kubishana pale, mshikaji kabidi aondoke. Beti anabaki analalamika tu. Usiku mmoja mshikaji akiwa kwenye maombi, oh Baba, tusaidie sisi waja wako, tupe neema na fadhila zako. Umekuwa na sisi siku zote, umetubariki, umetuchagua, tujalie furaha. Sasa Beti anakasirika, anaona kama mshikaji mbona anaomba kwa nguvu? Hebu usipige kelele basi, fanya uombe taratibu. Kwani lazima uombe kwa nguvu? Omba taratibu, Mungu anakusikia. Mke wangu, yani sasa hivi ungetakiwa uniambie tuombe kwa pamoja, sio niombe peke yangu. Tena ushuke hapo tuombe wote. Ah, wewe omba tu tuwakilishe. Kwanza kama unaona unapiga sana kelele basi nenda chumba cha pili. Akasema sawa. Mshikaji akaenda chumba cha pili, bado anaongea kwa nguvu tu, anaomba kwa nguvu. Shagara baraka, anaomba kwa nguvu sana mshikaji. Beti anakasirika kinoma. Siku moja asubuhi mshikaji anaingia msalani, anachokutana nacho basi ni balaa tupu yani. Anakutana na nguo za ndani zimejaa alafu chafu kinoma. Beti, hiki nini? Yaani uko busy na simu siku zote hizi, hata kufua nguo zako za ndani huwezi? Wewe na simu tu siku nzima. Peleka basi hata dry cleaner. Beti anakasirika sana, anamwambia kwani chupi zangu au zako? Em, niache. Alafu mbona kama unanisumbua sana? Sinavaa mimi, nitaziosha nikitaka. Beti analalamika sana, mshikaji anamwambia huu ni uchafu na haiwezi kuwa hivi. Alafu wewe ni mtoto wa kike. Hivi kwa mfano watoto wetu watajifunza nini kutoka kwako? Beti analia sana, mshikaji anamfuata huko huko chini. Wewe nakwambia leo utaniambia. Kwa nini hutaki kuwa msafi? Sawa, usafi wa ndani wa kushinda hata nguo zako. Beti, hiki nini lakini? Beti anakasirika, basi anabishana sana. Beti anaisha kulia tu. Sasa Beti analia, oh, mimi narudi kwetu, unanitesa. Babangu mimi hakuniacha hivi hivi. Naomba nirudi kwetu. Jamaa anamwambia unataka kurudi kwenu eh? Basi wewe nenda, nenda tu. Chukua vitu vyako nenda. Haiwezekani mwanamke unakuwa mchafu hivi.
Hata nguo za ndani huwezi kufua. Jamaa anarudi kutoka kazini, demu amekasirika kinoma, hataki hata kuongea naye, kisa yale mabishano ya jana kuhusiana na kufua nguo za ndani. Jamaa ikabidi awe mpole tu, ambembeleze, oh nisamee, lakini inabidi ubadilike, ila kuna kitu nataka nikwambie. Mshikaji akaamua kumwambia kwamba analeta mfanyakazi wa ndani ambaye atakuwa anafanya kila kitu ili asiweze kupata tabu wala kufanya kazi yoyote. Hii habari ilimfurahisha sana Beti, akafurahi sana kwa sababu ni wakishua, hawezi kufanya kazi yoyote ile. Kesho yake anafika mfanyakazi anaitwa Olome, akaanza kupigwa maswali na Beti. Kwa hiyo unaweza kufanya kazi, unajua kupika, unaweza kufanya kazi zote? Huyu dada anasema mimi kila kitu naweza kufanya, nimetoka kijijini, kwa hiyo hata kama kungekuwa kuna shamba basi mimi ningelilima. Lakini Beti anamshangaa, mbona huyu mtu kama simuelewi? Maana Olome alikuwa anashangaa sana ule mjengo, hajawahi kukaa sehemu kama ile, nyumba kubwa, TV kubwa, ndani pasafi, kuna makochi, na ukizingatia yeye ametoka kijijini. Basi Beti ikabidi amkaribishe na kumwelekeza sehemu ambayo atakuwa amekaa na anatakiwa kuanza kazi mara moja. Sasa Kimi akaja kumtembelea Beti, lakini Beti alikuwa juu anamalizia baadhi ya vitu vyake. Akaja mfanyakazi ambaye ni Olome, mshamba sana. Dada, tangu nipo kule na kuangalia tu, yani umepoa, yani uko vizuri unajua. Yani mambo ya mjini haya sio poa. Naweza kushika nywele zako? Yani Olome haelewi kabisa, akimwangalia rafiki yake Beti ambaye ni Kimi amependeza, nywele nzuri. Basi akaomba kuzishika, akaambiwa haya shika. Anataka kama kuzingoa kabisa, anazishangaa sana. Mara Beti akafika, kabidi sasa Olome aondoke. Besti, yani wiki mbili tu ushapata mfanyakazi. Mume wangu ananipenda sana. Yani hapa sifanyi kazi yoyote, ni kula na kulala. Yani hatari. Olome, Olome. Beti kabeba nguo chafu, kwa hiyo anataka yule dada azifue. Olome ikabidi afike pale. Haya, sasa hizi ni nguo zangu, unatakiwa uzifue. Alafu kwenye hichi kimfuko kidogo hichi kuna nguo za ndani, nimekuwekea na gloves. Nataka unifulie nguo zangu hizi. Sasa Olome ikabidi ashangae. Dada, mimi sijakuelewa ama yani nikufulie nguo zako za ndani? Ah, dada. Beti anasema shida iko wapi? Si nimekuambia unafua na gloves. Ulipata kazi, kwa hiyo endelea kufanya kazi. Sasa dada, sawa, lakini nakufuliaje nguo zako za ndani? Nisikilize Olome, ulitaka kazi. Sasa umeshapata kazi alafu hutaki kufanya kazi. Chukua gloves hizo, nimekupa na sabuni, fulia hizo nguo zangu na pia kuna nguo za ndani. Hakikisha unafua vizuri. Alafu akawa anaondoka. Olome ikabidi ashangae. Kwa hiyo hawa wadada wa mjini ndio wako hivi? Watoto wa mjini, watoto wa 2000 hawa. Yaani hata nguo za ndani, hata kama ndo bosi ndio ushindwe kufua nguo za ndani. Ah, hii hatari. Basi Olome kabaki anashangaa pale huku Beti hajali wala nini, yeye kasepa. Wakiwa mezani, mama anashangaa kila kitu anafanya Olome ambaye ni mfanyakazi wa ndani. Yaani mwezi mmoja tu tayari mmepata mfanyakazi na hamna hata mtoto. Sasa mama ikabidi ashangae majina ambayo wanaitana. Baby, honey, sweetie. Majina gani haya mnaitana? Yaani siku hizi bwana, umeolewa vizuri lakini majina mnaitana na mume wenu hata hayaendani. Sasa hawa ikabidi wacheke tu, maana mama ni mtu wa zamani kidogo. Hawajazoea majina kama ya honey, sweetheart kuitana mume pamoja na mke. Mama anaamua kumuongelesha Beti kwa kutumia lugha ya asili ili aweze kumchukulia dawa zake kule chumbani. Lakini Beti anaonekana haelewi kabisa. Mama anashangaa, Beti, si nimekuongelesha wewe? Nimekusikia mama, lakini sijui unazungumza nini. Ah, kwa hiyo hujui hata lugha yenu? Mimi sijui kitu chochote. Kwa nini usijifunze sasa? Mama, nijifunze kilugha kitanisaidia nini? Yaani kwa mfano hata nikitaka kwenda kusafiri, hicho kilugha kitanipeleka wapi? Si bora nijifunze tu Kiingereza na Kifaransa kitanisaidia huko. Mama anashangaa, yaani huyu mtoto hakuna kitu anajua. Mama anakuja jikoni anamkuta Olome yuko peke yake anapika. Anamuuliza mbona Beti hayupo aje kukusaidia? Sasa Olome ikabidi afunguke, mama, yaani huyu mwanamke hakuna kitu anajua, hakuna kitu anaweza kufanya. Tangu nifike hapa hata kufagia hawezi. Yuko busy na simu. Jamani, msisahau kutap tap the screen. Oh jamani, welcome to my YouTube channel, msisahau kusubscribe. Yaani mambo ni mengi, hakuna kitu anafanya. Alafu mama nikwambie kitu. Kuna siku kanipa nifue nguo na akanipa hadi nguo zake za ndani. Mama akabidi ashangae. Hapana bwana, hawezi kufanya hivyo. Mama nisikilize nakwambia. Akanipa na gloves, anasema nimfulie mpaka nguo zake za ndani. Yaani hakuna kitu anaweza. Yaani hata nguo za ndani hawezi kabisa kufua. Yaani mama, hichi kizazi cha watoto 2000 hakuna kitu anaweza. Yaani mama, hapa hakuna mke kabisa. Mama ikabidi ashangae kinoma. Sasa mwanangu amempata wapi huyu mtoto? Yaani huyu mke amempata wapi? Haina shida, hem ngoja nikaongee naye. Mama ikabidi amchane mwanae kwamba mke hatakiwi kuwa hivi. Hakuna kitu anafanya hapa ndani tangu nifike. Yaani sijui huyu mtu ulimpata wapi lakini. Yaani Beti hakuna kitu anachokifanya. Mama, Beti katoka kwenye familia ya kishua. Kwa hiyo kuna muda kila kitu hawezi kufanya. Yaani hawezi kupika, hawezi kufua. Ndo kizazi cha 2000 hicho mama, inabidi tu wazoee. Beti yuko busy sebleni anaendelea kucheza huko, anatengeneza vitu vyake vya TikTok na Instagram, Snapchat huko. Yuko busy kinoma. Mama anafika pale, wewe unafanya nini hivyo? Yaani unakatika dunia nzima ikuone. Hayo mambo atakuwa umfanyie mume wako. Mbona unafanya mambo ya kimalaya hapo? Hebu naomba uondoke. Tabia gani hizi? Beti analalamika. Hebu ondoka mama, unaniharibia content yangu. Inabidi niposti jioni hapa. Uposti nini? Labda kama sipo hapa.
Huwezi ukafanya hivyo afu ukaposti. Yaani vitu unaviweka nje nje tu, vitu vya kumwekea mume wako hivi. Mama, naomba tusigombane, naomba uondoke mama. Nataka kumalizia hichi kitu. Nasema humalizii kitu chochote. Tena uondoke. Niko hapa hapa. Ufanye chochote leo. Katoka hapo kaenda kwa mume wake. Unaona sasa mama yako mimi nafanya content amenifukuza. Ananiambia sitaki kufanya content. Sasa mama yako mimi nitaishi naye vipi kama hataki kukubali kitu unachokifanya? Mimi sitaki bwana. Naomba ongea na mama yako. Mama yako ananyanyasa sana. Jamaa ikabidi ambembeleze tu maana anajua huyu demu anadeka kinoma. Sasa huku Olom ambaye ni mfanyakazi anamshangaa sana Aiki. Ah jamani, huyu kaka ni mzuri sana. Wakaka mjini wako vizuri sana, anapendeza, ananukia vizuri. Sasa ikabidi ajiongeze ili aweze kumtega mshikaji. Akapandisha sketi yake vizuri pale, kagauni fulani hivi kadogo, jamaa ili aweze kujaa. Anaanza kufutafuta vitu pale kwenye TV, mara ageuke huku ageuke kule, mara ajitikise. Da, jamaa akiangalia huo mzigo sio shwari. Olomo amejaa kweli kweli na anafanya makusudi ili kila kitu kiweze kutokea. Lakini mama anatokea pale, wewe unafanya nini? Sinatakiwa wewe jikoni unapika. Haya, nenda kapike. Huku Beti anamwambia Kimi kuhusiana na mama mkwe. Yaani mama ni jau sana, yaani haeleweki. Mambo yake kijijini analeta hapa mjini. Ananiboa yani, nakosa amani. Yaani aondoke tu. Jamaa anatoka kazini, Olomo anaendelea kumtega tu. Mara anataka kumpakia mzigo, mara ajipitishe, mara ajishikeshike, anafosi sana. Mama anatokea anaharibu tena. Olomo akiwa peke yake analalamika sana. Bali baki kidogo tu, yani kidogo tu nipite na huyu jamaa. Lakini mama huyu kama ananusa, nikienda huku yupo, nikienda kule yupo. Ese, arudi tu kijijini kwake. Hii siku Beti anatoka, anaenda kwa rafiki yake ambaye ni Kimi, wanapanga kwenda out. Jamaa anamwambia wewe nenda tu, mimi siwezi kukusindikiza, kuna kazi namalizia. Beti anaondoka tu, anaingia Olomo ambaye ni mfanyakazi. Bado anaendelea kumtega mshikaji, mara ajibinue hivi, ajiweke vile, yani mitego kibao. Mshikaji anamwambia kwamba hakuna kitu nakihitaji kwa sasa, we nenda. Sasa huku Beti anaendelea kujisnapu na mfanyakazi anaendelea kumwandalia msosi mume wake. Mama anaona hili. Sasa hapo ugomvi kabidi uibuke. Wewe, yani uko busy na simu muda wote alafu kuna mtu mwingine anamhudumia mume wako. Hivi unaona ndoa ni nyepesi hivyo eh? Nafasi ya mke kama mke wewe iko wapi? Basi kikawaka kinoma hapa. Mama anasema kwamba Olomo itabidi uondoke, urudi huko ulikotoka ili huyu tuone atafanyaje hizi kazi. Olomo analia sana, jamani msinifukuze, mimi ndo nategemea hii kazi, nitafanyaje? Mama anasisitiza kwamba yani wewe ukiwepo hapa huyu watu wafanya kazi, inabidi wewe uondoke. Basi ugomvi ulikuwa mkubwa sana siku hii. Asubuhi mama anakuja chumbani anaimba nyimbo za mapambio asubuhi sana yani. Anawataka wote waamke ili waweze kuendelea na ibada. Sasa huyu Beti mtoto akishua hajazoea kabisa mambo ya kuamka asubuhi na kusali. Analalamika kinoma, lakini mama anaendelea anawaamsha huku anaimba mapambio. Ikabidi waamke. Sasa Beti amenuna sana. Wakati anafungua maombi, basi mama akamwambia Beti, hem tuombee kidogo tuweze kufungua maombi. Sasa Beti hajui kabisa haya mambo. Ikabidi atafute wimbo mzuri ambao unaweza ukaendana na mambo ya maombi. Akawimba wimbo mmoja fulani hivi ambao ni maarufu sana. Lord, I thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for pain, it's a beautiful day, amen. Mama anajiuliza, kwa hiyo hapo ndo tayari ushaomba? Basi wanacheka yeye pamoja na Aiki. Yaani mtu anafanya masiara kwenye ibada, hii nyimbo si maarufu sana. Basi Beti akasakasirika sana, akabidi aondoke. Sasa Beti akamshinda, akampigia simu mshua wake, analia sana, baba njoo nichukue, nateseka sana, mambo ya ndoa siyawezi kabisa. Mshua kafika nyumbani hapa leo patawaka, wewe si ulisema utamtunza sana mwanangu, sasa analia nini? Mabishano yakawa makubwa sana mpaka mama yake Aiki na mshua wake Beti wakataka kuzichapa hapa. Baadaye Aiki wanagombana na Beti, sasa utoto gani huu? Yaani malumbano kidogo nampigia baba yako aje kukufuata. Hivyo hujui kama umeolewa, alafu unataka kuleta ugomvi baina ya wazazi. Sasa Beti akatishia kuondoka. Jamaa kashamchoka, matukio yake yamekuwa mengi alafu utoto mwingi. Sasa wewe kama unataka kusepa basi wewe ondoka. Mshu wako yuko nje hapo, ondoka naye. Na sitaki tena urudi nyumbani kwangu. Wewe endelea tu kukomana Instagram zako huko. Mtu gani muda wote kila kitu unaenda live Instagram? Yaani hakuna kitu unaweza kufanya. Basi humu ndani leo palikuwa mtiti sana. Beti kabidi achukue mazigo yake na kuondoka. Beti yupo mezani chakula kipande kabisa. Anamwaza tu mume wake. Hana raha, anaamua kuondoka mezani. Lakini kama hayupo sawa hivi, kama anataka kuanguka. Kufika chumbani ikabidi ajipime na akakuta ni mjamzito. Kimi anamshauri ya kwamba hapa hakuna namna rafiki yangu. Itabidi mtoto akue akiwa na wazazi wote wawili. Cha kufanya rudi kwa mume wako. Haya ni maamuzi mazuri ambayo unaweza kuyafanya. Beti anaamua kumchana mshua wake kuhusiana na ishu ya mimba na kutaka kurudi kwa mume wake. Lakini mshua anasema haina haja ya kurudi huko, mimi hela ninayo. Kwa hiyo huyu mtoto nitamtunza na kumlea. Lakini Beti analazimisha ya kwamba huyo mtoto anatakiwa kulelewa na wazazi wote wawili. Ishu hapa sio pesa. Ishu hapa ni malezi baina ya huyu mtoto. Kwa hiyo baba, hakuna namna, itabidi ukubali tu. Beti anarudi. Mshikaji anamwambia, wewe ulisema uweze kurudi hapa, kwa nini umerudi sasa? Beti anamwambia hatujaachana, hatuna talaka, kwa hiyo nimeamua kurudi nilipotoka. Lakini usiku Beti ikabidi amchane mshikaji, mimi nina mimba, kwa hiyo unakwenda kuwa baba. Mshikaji alifurahi sana, hizi habari zilikuwa nzuri sana siku hii. Beti ikabidi akubali sasa. Hii siku akaenda chumbani kwa mama mkwe.
na kumwomba msamaha ili aweze kuisha, waweze kuishi vizuri tu. Kesho yake Beti yuko jikoni na mama mkwe anaendelea kupika. Kwa mara ya kwanza kabisa Beti anajifunza kufanya vitu, anafundishwa kukata mboga, jinsi ya kukoroga, kuweka chumvi na kila kitu. Usiku anasali na mume wake kwa pamoja. Yani Beti amebadilika sana, sio Beti yule wa Instagram, yani saizi uko poa na mama mkwe mpaka Biblia anasoma kwa pamoja. Basi wakaamua kumchana mama ya kwamba wanatarajia kupata mtoto na muda sio mrefu watakuwa bibi. Basi mle ndani furaha ikatanda sana, na huu ndo mwisho wa mzigo wa kuitwa My Gen Z Wife kutoka kipande kile cha Nigeria. Shukrani sana kwa wewe ambaye ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, na mimi ni Mr. Decimal Place, Captain of Blacksmith Mansur. Usisahau kusubscribe.